Pacome, hongera kwa mchezo.
Pacome.
Yeah.
Safi kabisa. Sisi tuna mchezo mzuri tumecheza. Huyu bwana alitoa ahadi, huyu ndugu yangu hapa. Ahadi yake ilikuwa ni kupofuliwa macho. Sawa, na huyu bwana alikuwepo wakati anatoa hiyo ahadi. Ahadi yake ni kupofuliwa macho mawili. Sasa tunataka aombe msamaha na hii jezi tutamvua. Piga magoti. Piga magoti. Piga magoti. Sikiliza. Piga magoti.
Mnakubaliana?
Piga magoti, omba radhi.
Huo sio taratibu.
Piga magoti, omba radhi na
Hapana.
Lakini mwenyewe ndo
Piga magoti. Piga magoti.
Kuna shida?
Piga magoti. Haya, piga magoti hapa. Haya. Ngoja tukuveshe na hii hapa. Subiri wewe. Wewe subiri wewe. Piga magoti. Omba radhi. Sema Yanga bingwa.
Alisema endapo Yanga atashinda, ichukuliwe misumari ya moto, ichukuliwe na nyundo, alazwe hivi.
Sema Yanga bingwa.
Msumari wa kwanza gongwe hapa, msumari wa pili gongwe hapa. Yaani aishuhudie Simba kwa kutumia hisia za masikio. Sio anaiona. Hiyo ahadi yake.
Haya, omba msamaha.
Jamani, jamani, jamani. Mimi malaika wa Simba nafahamika kila kona. Ni kweli niliongea maneno haya, lakini ulimi hauna mfupa. Sawa, tuache tu tuseme Daktari Samia Suluhu Hassan. Niliongea neno nilikosea, lakini nchini nchi amani, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu pendwa, ametupa uhuru wa vijana kuongea. Msikizani, vijana kuongea na pasipo jamani,
Sasa nini? Tunamvesha huyu bwana.
Anabadili leo.
Abadili. Wakati anaongea hivi avae nguo kabisa ambayo Ya Yanga kwa sababu huyu Ngoja.
Avae nguo ya Yanga. Huyu mtatu ukimkuta KMC huyu anatusumbua. KMC unamkuta huyu. Leo umeingia.
Avae vizuri kabisa.
Shetani wa Yanga.
Asema Yanga bingwa. Sema Yanga bingwa.
Yanga. Yanga na Simba bingwa.
Yanga bingwa.
Bingwa.
Vaa vizuri kwanza.
Sema
Yanga
Aseme Yanga bingwa.
Umesikia?
Yanga bingwa. Sema Yanga bingwa. Sema Yanga bingwa.
Sisi unatuaibisha. Unatuaibisha sisi.
Sawa, sawa.
Sema Yanga bingwa.
Sasa Yanga, ngoja, ngoja. Yanga, ngoja, Yanga. Yanga na Simba mabingwa.
Yanga bingwa.
Basi,
Sema gusa achia twende kwao. Sema Yanga bingwa, gusa achia twende kwao.
Sawa, achia twende kwa Ramovic huyo.
Sema
Sawa, Yanga bingwa. Sawa, gusa achia, gusa achia.
Gusa achia kwenda kwao. Kwenda kwao.
Basi ndugu zangu, mimi nishaomba radhi tayari. Sawa, kwamba siku zote serikali naomba hapa iingilie kati. Yakiendelea mahojiano haya, naomba serikali iingilie kati, maana niliongea kwa bahati mbaya na huu mchezo wa soka. Mchezo wa soka huu.
Nyanyuka mwandishi habari moja, moja.
Sawa.
Unatuaibisha.
Kwa hiyo basi, ngoja.
Umesikia, unatuaibisha sisi.
Sawa, sawa.
Sema,
Ndugu waandishi wa habari, kiuhalisia mimi malaika wa Simba kwamba mpira wa leo ambao unachezwa, mpira wa leo ambao unachezwa, Umerudi.
Malaika Simba nimerudi. Ngoja, ngoja.
Ameshakubali kwamba gusa twende kwao.
Subiri. Dada. Malaika, yani hapo umeshaonyesha ni udhaifu.
Ndio mchezo.
Yaani hapo ni udhaifu.
Wamenivamia, wamenivamia.
Hawezi akavua. Hawezi akavua. Hawezi akavua. Tulia, malizia.
Umeonyesha udhaifu mkubwa.
Habari, endelea. Endelea tu kumuuliza.
Mwandishi wa habari, mimi hii ni bahati mbaya, lakini Yanga anacheza, lakini Yanga sio kwamba anacheza vizuri sana.
Matokeo yakoje? Sema pale.
Matokeo Yanga kwa bahati nzuri ameshinda goli 3-1. Hiyo haiwezi kupingika.
Hii ndio Bongo nini? Bongo Headline TV hapa tulisema Bongo Headline.
Headline Media.
TV kubwa kabisa duniani.
Ni kweli, kweli kiuhalisia hakuna TV bora Afrika hii sasa hivi kama Bongo Headline Media. Bongo Headline Media, hiyo ndio TV bora. Hata huyu mweusi Simba mweusi anafahamu kwamba Bongo ndio media bora katika nchi na nchi zingine. Bongo Headline Media.
Sema matokeo ya leo, waambie matokeo ya leo.
Malabu. Malabu.
Matokeo ya leo yakoje?
Hapana, daktari nafikiri kwamba ashaona hii ni fedhea. Sawa, lakini kwa sababu na picha ya Mheshimiwa Rais hii nimeivaa ni kwa sababu kuna picha ya Mheshimiwa kipenzi chetu.
Ya mama yetu, mama yetu.
Watanzania wote tuko mikono salama kwa ajili ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Na mimi najisikia amani kweli kweli ninapomuona huyu. Nimevaa, nimekubali, sio kwa sababu ya jezi ya Yanga. Ingekuwa Yanga mimi nisingekubali. Bonge ni huu hapa hapa.
Na hii hapa tumekuvalisha hii. Tutakutoa macho.
Jamani, jamani mimi okay.
Hii
Wamenilazimisha, wamenilazimisha. Wamenilazimisha.
Sema.
Wamenilazimisha. Wamenilazimisha. Okay. Mweusi, mweusi. Naomba wewe ndo mtetezi wangu.
Sawa. Sawa, wewe mtetezi wangu, naomba hii swala ongea na media nitetee, lakini mimi malaika wa Simba kwamba ilikuwa nimeteleza bahati mbaya na siwezi, lakini hawa safari hawana, wewe endelea kuongea.
Pointi 4.
Okay, kesho tunaona kwamba Simba mnyama mkali ana kibarua kizito dhidi ya Tunis Sfaxien ya huko Tunisi. Unazungumziaje mchezo wa kesho?
Kesho ni mechi, itakuwa ni mechi ni ngumu. Kama ukiangalia leo walikuwa wanacheza kata, ukiangalia huyu Mzembe na rangi ya nyoka, tulijua kwamba leo rangi ya nyoka, nani huyu rangi ya nyoka na Mzembe, kwamba Mzembe atakuja kufanya kitu, lakini Mzembe amekuja amechepeta hapo, anakula chuma tatu, anaondoka. Hawa rangi ya nyoka wanawapa misemo, wanarudi mjini, wanakuja kututukana. Tunarudi kuangalia mechi ya kesho. Mechi ya kesho tunashinda goli 3, tuna pointi 3, tunakuwa tupo kileleni. Sisi tuangalie, ukiangalia hao wenzetu rangi ya nyoka, wao mpaka sasa hivi, wao sasa hivi wanaongoza kwenye kundi lao. Kwenye kundi lao wanaongoza sasa hivi wana pointi 10. Wana pointi 10. Hao rangi ya nyoka wana pointi 10. Unajua nani rangi ya nyoka? Haina haja kuwataja. Kwa hiyo rangi ya nyoka mpaka sasa hivi kwenye kundi lao wana pointi 10.
Kwa nini pointi 10 wakati tunajua ni pointi
Pointi ngapi?
Pointi
Kama kweli ungekuwa kama una pointi 4 leo hii hapa usio unatoka, yani unafurahia kati ushajua una pointi hizo pointi 4. Mimi kwangu najua rangi ya nyoka mpaka sasa hivi ana pointi 10.
Kwa hesabu gani?
Mimi
Kwa hesabu gani?
Hizo CDD mbili ushaelewa. Kama umesoma Cuba utakuwa unaelewa.
Kwa D mbili ndo anaelewa.
Ewe hawezi kuelewa.
Sio na D mbili
Kwa hiyo ukija kwenye mchezo wa kesho, mchezo wa kesho utakuwa ni mgumu, lakini huo ugumu wake uzuri kesho hamna mashabiki wale Waarabu, wale Waarabu wenzangu kesho watakuwa hawapo wale mashabiki, watakuwepo tu wachezaji na benchi la ufundi pamoja na viongozi wao. Na ukija kuangalia Simba mpaka sasa hivi tuna kocha kijana mwenye akili nyingi kwa Tanzania hii, kwa makocha hakuna, yani hamna mwenye kocha mwenye akili kama Fadlu peke yake kwa Tanzania hii, kwa makocha Fadlu ni peke yake.
Kweli Anaweza kushindana na makocha wengine.
Kocha kijana, kocha msomi, mpaka kocha ana miaka 45 ni msomi yule pale. Ukimwangalia hata akitulia kwenye akisimama hivi anaangalia mchezo, anausoma mchezo, anafanya hesabu zake zinaenda ku click. Yule ndo msomi. Kwa hiyo hata yule pale ana D mbili yule naye kasoma Cuba. Ukija kuangalia kwamba wachezaji, tuna wachezaji vijana, hatuna wachezaji wa miaka 50 kama wale wenzetu rangi ya nyoka. Rangi ya nyoka wana wachezaji wa miaka 60, miaka 65, miaka 70. Sisi kwetu mchezaji peke yake ni mkubwa ni Mzamiru Yassin. Mpaka sasa hivi Mzamiru ana miaka 39 peke yake.
Bado anaendelea kuchezea.
Wachezaji wengine wote, ukiangalia wachezaji wote kuanzia miaka 18, 19, mwisho miaka 25. Ukiniambia Mzamiru, ukiniambia kuni Simba, wachezaji wakubwa wana Yanga bwana nisikia wakiwataja wakifika watano, mimi nawapa laki laki.
Kweli?
Kwa hiyo umesikia
Hii hapa 500,000.
Tunarudi kwenye mchezo wa kesho. Kwenye mchezo wa kesho, mchezo kwetu utakuwa ni mgumu, lakini kesho tunaondoka na pointi 3, goli 3. Kwamba kesho tutaondoka na pointi 9, tunashinda, tukitoka hapo tunaenda tunasonga mbele. Tukienda kule tunaenda kushinda tena, tutakuwa tuna pointi 12. Tukirudi nyumbani tunamsubiri yule Mwarabu. Tukimsubiri Mwarabu tunakuja kumchapa, tutakuwa tuna magoli, tutakuwa tuna pointi 15. Ukishakuwa kwenye pointi 15 kwenye robo finali unakuja unapangiwa na Kibonde. Yule Kibonde tunataka tumpige. Sisi mwaka huu tuko kwenye nchi ya ahadi. Tupo kwenye nchi ya ahadi. Mama Samia Suluhu Hassan hawezi kutoka madarakani bila kumpa zawadi yake ya ubingwa wa shirikisho. Tutamletea kombe, ataenda kulipokea pale kwa Nyerere. Kwa hiyo ataenda kulipokea Mama Samia Suluhu Hassan. Hata uwanja umuulize mwana Yanga yoyote, akija akimuulize huu uwanja umejengwa kwa sababu gani, hawezi kujua. Huu uwanja umejengwa kwa historia ya Simba peke yake. Simba tunaenda kucheza 2003, tunaenda kucheza na Zamalek. Sawa, tunaenda kucheza na Zamalek. Tunaenda kucheza na Zamalek, tumempiga kule Zamalek kwake. Sawa, tumempiga kule kwake, tunarudi hapa, tuko pale hapo nani pale hapo ndo mashabiki tunaenda kuisubiri timu yetu.
Marehemu Mkapa alikuwa yuko nje, anarudi pale anakuta mashabiki wamejaa kibao, watu wamejaa. Anauliza kuna nini hapa? Anaambiwa bwana, hapa wamekuja hawa mashabiki wa Simba wanaisubiri timu yao, wamemtoa Zamalek. Akasema sina cha kuwalipa, nitawajengea uwanja. Ndio huo umejengwa, ndio maana unaitwa kwa Mkapa. Kwa Mkapa hilo neno, kwa Mkapa hatoki mtu, hilo neno tulitumia sisi hapa Simba Sports Club. Ukienda kituo, timu ya kwa uniulize, timu ya kwanza Tanzania ilianza kuvaa jezi ni Simba Sports Club. Timu ya kwanza ilianza kuvaa jezi, soksi pamoja na viatu ni Simba Sports Club. Hawa rangi ya nyoka walikuwa wanavaa, walikuwa wako tumbo wazi. Hiyo inajulikana. Kwa hiyo timu ya kwanza iliyoondoka kwenda nje kuweka kambi ni Simba Sports Club, ilienda kuweka timu Brazil ni Simba Sports Club. Wewe utasema nini? Kwa hiyo kila kitu ni Simba Sports Club. Makombe yote yalianzishwa kwanza kuchukua ni Simba. Wewe unataka kusema nini? Kwa hiyo kila kitu historia ni Simba Sports Club. Na mwaka huu na haya maneno naongea mimi Mwarabu, mtatafuta. Mimi naongea kama Mwarabu mweusi. Mwaka huu tunarudi na kombe la shirikisho. Hatuendi kushiriki. Hatuendi kushiriki. Wenzetu rangi ya nyoka swali la kushiriki. Kombe wameenda kulibusu tu pale. Sisi hatuende kulibusu. Sisi tunalinyanyua kwa hapa, tunanyanyua juu, tunarudi hapa, tunaenda Ikulu kumpelekea Mama Samia Suluhu Hassan zawadi. Hatutaki kuvaa medani fake. Tunaenda kuchukua medani, tunaenda kuvaa medani za dhahabu. Hatutaki fake.